Na mbali na hayo, mtazamaji, ni kwamba Rais William Ruto leo amevunja kimya chake kuhusiana na changamoto zinazokumba mradi wa serikali yake ya bima ya afya ya SHA.
Na rais akiwataka Wakenya kuwa na imani na bima hiyo, akisema anaamini itakuwa sawa hivi karibuni.
Na rais aliyehudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa moja eneo la Roysambu hapa jijini Nairobi pia amewakosoa wanaoshutumu michango yake kanisani akitoa shilingi milioni 20 kama Nimrod Taabu anavyoarifu.
Alikuwa mwingi wa msisimko huku akitafuta chakula cha kiroho. Safari hii akifika katika kanisa la Jesus Winners Ministry eneo la Roysambu. Alipopata fursa ya kuzungumza na waumini, rais alizamia suala la huduma ya afya kupitia mpango wa SHA.
Kwa sababu it is the biggest program tuko nayo kwa taifa la Kenya, pengine itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work. Believe you me.
Rais akisisitiza kuwa kila kitu kitakuwa shwari.
Tunaamini Mungu, Kenya hii itabadilika.
Kulingana na rais, taifa liko kwenye mikono salama na njama ya kuipaka tope serikali yake na uongozi wake haitafaulu.
Na kwa sababu kuna watu walikuwa wametuwekea mitego mingi, kwanza mimi, mitego mingi, asipoangukia hapa ataangukia pale, asipoangukia hapa ataangukia pale.
Rais pia alionekana kupuuza agizo lake kuhusu utoaji wa michango kanisani, suala ambalo lilichukiza vijana wa Gen Z mwaka uliopita.
No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward.
Na miezi mitatu tangu kanisa Katoliki likatae michango yake kanisani, rais ametafuta sababu nyingine ya kuendelea na michango yake.
Mimi nimejaribu sana kutafuta kwa Biblia, na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali?